Wanaumwa vitandani. We Yesu amekupa nguvu, amekupa afya. Chezea Yesu mpendwa. Tunaenda kwa mnenaji anaitwa Alfred mahali alipo, ajitayarishe. Tukiendelea kuikula mziki, tunakula mziki tu, mziki pole pole kwa Bwana. Bwana kuna taratibu, Bwana hana fujo. Pia ni mwimbaji, anaweza imba kidogo au wewe mwenyewe atafanya. Cheza cheza chezea Yesu. Tunakula mziki ndani ya Yesu, mziki tu pole pole wapendwa. Cheza kwa staili yako mpendwa.
Inua, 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 bariki, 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 shangwe na vigelegele. Bwana anaweza, mwachie yeye atawale. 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 Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi, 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 makofi. Aji, mbarikiwe sana kwa jina la Yesu. Mwenye amesimama apate nafasi ya kae. Halafu hiyo fani naomba mnizimie kabisa. Hii hapa mbele hii. Ukiona nimevaa koti hivi kuna kitu fulani kinanitatiza kidogo. Amina. Sidekatimani kufitika hamu kamba za kwa ni roho kumba no hali niliyo nayo. Nisije nikaangushwa na kifafa alafu mkasema ni roho, kumbe ni ile hali niliyola. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Kwa majina yangu atambulikana kama Alfred Katana, nikiwa hapa mji wa Mombasa, sehemu ya Bombolulu, tukiwa kanisa la The True Gospel to the World, tukiongozwa na kuhani the Servant Charles Ongoro Opondo. Bwana Yesu asifiwe. Tunalitukuza jina la Bwana kwa kuihubiri injili ya kweli. Mpe Yesu sadaka ya makofi. Ndugu zangu, nataka niseme kitu kwanza kabla sijaingia kwa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonya wewe dadangu, wewe ndugu yangu, wewe kakangu, Sasa hivi usikubali kununua simu yoyote ya second hand screen touch. Hicho kitu nakuomba ukae nacho sana. Bwana Yesu asifiwe. Simu, wizi wa simu umeenea sana. Mimi nitaibiwa, nitasema Bwana ni wewe, ni wewe na kuachia. Lakini kuna yule atahitaji kupata simu yake. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana na hizo simu. Utakuja kuegemezewa gani hapa mbele ya madhabahu, utamwagwa ubongo kisa ni simu. Kwa hiyo hiyo ichukue, itakusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Taka tuingie katika mahubiri, taka nifundishe kitu kidogo ndani ya Biblia. Ujumbe wangu, ufahamu katika maombi. Hicho ni kichwa, ufahamu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome andiko pale, alafu ndo niendelee, ndo utanielewa zaidi. Kuomba tunaomba tu, kuomba tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana aliweka kama kinga, haleluya, kama nguzo mojawapo ya kusimama katika wokovu na kuenenda vile Kristo anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini nimekuja na ujumbe huu nikisema ya kwamba ufahamu katika maombi. Nataka nikupe sababu, na nitakupa ndani ya Biblia. Mungu atanena mwenyewe wala sio mimi. Haleluya. Kuna mambo tunayahubiri, lakini baada ya kuhubiriwa kuna venye tunahitajika pia kuangalia katika maandiko. Je, ni sawa ama si sawa? Haleluya. Si Biblia imesema ya kwamba zichunguzeni hizo roho? Hey. Haleluya. Soma nami katika kitabu cha Mathayo 7:7. Somaji wangu, neema ikutoshe, tuende kwa haraka.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ndiyo. Ombeni nanyi mtapewa,
tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa. Soma.
Kwa maana kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona,
Naye atafutaye huona,
naye abishaye atafunguliwa.
naye abishaye atafunguliwa. Inatosha mtumishi, weka tu kile kiini, kila mmoja amkisikia. Hapo ndipo kunatoka ujumbe wako. Haleluya. Inasema ombeni lolote nanyi mtapewa. Ni mimi na wewe ambao tuko hapa tumepewa uzima siku ya leo tukiwa tunamshuhudia Kristo duniani. Haleluya. Ndio tunaweza kuomba na Kristo atupe. Haleluya. Kwa kumtazamia yeye Kristo ndiye atakaye tupa. Na kama ni kubisha, milango itafunguliwa. Mwenye kufungua ni nani? Ni Kristo. Mwenye kukupa ni Kristo. Unaomba fedha, unaomba kwa ajili ya ndoa yako, unaomba ni kwa ajili ya huduma yako, Mungu atakufungulia na atakupa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hilo andiko liko hivyo na ni la kuaminika, maana ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Haleluya. Na nataka nithibitishe kitu, halafu tuje kwa ufahamu wenyewe wa maombi kwa Mungu katika kujibu mwanadamu huyu anayeomba. Naomba uende na mimi kwa makini sana, nisikuache njiani. Haleluya. Usije ukitoka hapa ukaanza ni kama simama. Kama kuna mwenzako amelala mahali muamshe.
Haleluya. Twende katika kitabu cha Isaya 38 anzia pale moja kabisa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu pale Mungu anamthibitishia kwamba ni kweli anaweza peana na alipeana. Haleluya. Soma mtumishi kama umepata.
Kitabu ni Isaia 38 mstari wa kwanza inasema, siku hizo Hezekia aliugua
Siku hizo Hezekia aliugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaia nabii
Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi,
mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza
Basi Hezekia akajigeuza, sikiza kwa makini hapo,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi
akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako
kwamba nimekwenda mbele zako
katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana.
Mstari wa 4.
Ndiyo
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaia
ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kama vile lilivyoenda kwa Isaya, akampelekea na Hezekia habari alizotumwa na Mungu. Tembea, amerudi tena, twende kusema,
kusema, enenda ukamwambie Hezekia,
enenda ukamwambia Hezekia,
Bwana Mungu wa Daudi
Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesema hivi,
baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako,
mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama
nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako
taziongeza siku zako.
kiasi cha miaka 15.
Tosha mtumishi, kaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hezekia kwa kuomba kwake neno linathibitika, ni kweli uombacho kwa Mungu Bwana anakupa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ama Hezekia kuomba kwake kwa Mungu ni kwamba alikuwa asiondolewe kwa ule wakati ambao Mungu aliusema akiupeleka ujumbe kwa Isaya kumpelekea Hezekia ili kwamba Hezekia afe. Lakini Hezekia alipoomba hakufa, bali alifanya nini? Alimuongezea miaka. Ni Mungu si Mungu? Ni Mungu si Mungu? Mungu anajibu hajibu?
Ajibu.
Mungu utakapomuomba anakupa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mungu utakapomuomba anakupa. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu kweli, kwa kumwabudu kwa ukamilifu kama jinsi Hezekia alivyonena kwamba nimekwenda kwa ukamilifu mbele zako Bwana. Lakini Hezekia alikuwa hajakuwa tayari, maana kuna kazi alikuwa hajaimaliza. Bwana apewe sifa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Nataka sasa twende katika kitabu cha Samueli wa pili 12 anzia 13. Hapo sasa nataka ukae makini na mimi. Bwana apewe sifa. Kaa makini na mimi. Ndiyo, Mungu ukimwomba anakupa. Lakini nataka nikwambie hivi mpendwa, usimame katika ufahamu wa Mungu na katika maombi, kaa ukijua ya kwamba umuombacho Mungu akikujibu amependa.
Kama hajapenda hatakupa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ananielewa? Kama unielewi useme sikuelewi. Mungu anapatia mtu kitu akijua hicho kitu, ndani ya hicho kitu amempa mwanadamu kitampa utukufu Mungu yeye mwenyewe, lakini si mwanadamu jinsi atakavyo. Si kwamba umeomba mabaya, hapana. Hata unaweza omba mazuri, lakini Bwana kama wakati wake haujafika hataweza kukupa, maana yeye mwenyewe kunavyo ajibuvyo mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Usije ukasimama kwa msingi ukisema kwamba andiko limesema niombe nitapewa. Sawa, andiko limesema, lakini ujue kwamba kuna watu pia ndani ya Biblia waliomba hawakupewa. Tusemeje? Ukiomba kaa kwa imani, usitoke kwa imani. Lako ni kushukuru na umwambie Baba, mapenzi yako yatimie. Usiweke lazima. Na wale watu unasikia kwamba nitakuombea utapona hata kama hutaki, lazima. Ndugu zangu, tuangalie vizuri haya mambo. Tuangalie vizuri. Tuangalie vizuri. Kuna wakati utafika utahitaji kwamba hapa siku fulani nahitaji nikahubiri sehemu fulani, lakini hiyo si, kumbuka hiyo kazi si yako. Kitu cha kwanza, kama utakuwa na uelewa ama ufahamu, kumbuka hiyo kazi si yako. Kitu cha kwanza ina mwenyewe ambaye ni Kristo. Haleluya. Hiyo siku ikifika, kama Mungu akikubali, basi utaona ukitumika, lakini kama hatakubali hutatumika, maana wakati wake wa kukutumia bado. Ndugu, mnanisikia? Lakini mnanisikia? Soma hicho kitabu Samueli wa pili 13, anzia pale. Samueli wa pili 12, anzie 13.
Kitabu ni Samueli wa pili
Daudi anaona mambo mazuri sana. Twende mtumishi.
mlango wa 12 mstari wa 13 inasema, Daudi akamwambia Nathani,
Daudi akamwambia Nathani,
nimemfanyia Bwana dhambi.
nimemfanyia Bwana dhambi.
Nathani akamwambia Daudi,
Nathani akamwambia Daudi,
Bwana naye ameondoa dhambi yako.
Bwana naye ameondoa dhambi yako. Mbona Mungu aondoe dhambi ya Daudi? Ni kwamba Daudi alikiri mwenyewe kwamba mimi nimetenda dhambi.
Dhambi,
Twende mtumishi.
hutakufa.
Hutakufa.
Mstari wa 14. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru,
ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako
mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
hakika yake atakufa.
Amepewa ujumbe huu Daudi. Daudi ameambiwa habari za kifo. Akafanyaje Daudi? Twende kwa Daudi sasa.
Mstari wa 15. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Basi Bwana akampiga yule mtoto
Bwana akampiga yule mtoto ambaye ni wa Daudi.
ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi,
Huyu mtoto alikuwa ni wa Daudi. Yule mke wa Uria aliye sijui, endelea, sitaeleza hapo.
naye akawa hawezi sana.
Endelea. Naye akawa hawezi sana.
Mstari wa 16. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
Daudi akamuomba Mungu kwa ajili ya mtoto Daudi.
Daudi akafunga,
Daudi akafunga kula na kunywa, hakula.
akaingia, akalala usiku kucha chini.
Akaingia akalala usiku kucha chini.
Mstari wa 17. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka,
Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka,
wakasimama karibu naye
wakasimama karibu naye
ili wamuinue katika nchi.
ili Wamuinue katika nchi,
Lakini hakukubali,
lakini hakukubali Daudi,
wala hakukula chakula pamoja nao.
wala hakukula pamoja nao.
18. Ikawa siku ya saba
Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa.
yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa,
Nao watumishi wa Daudi wakaogopa, wakamwambia ya kuwa mtoto amekufa.
wakamwambia ya kuwa mtoto amekufa. Maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai
Maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai alisema naye
tulisema naye, asitusikilize sauti zetu.
asitusikilize sauti zetu. Inatosha. Kaa mtumishi, kaa na ubarikiwe sana. Ukikwamilia kwa habari ya kwamba eti mimi ni lazima niombe nipate, my brother, my sister, hapo utakuwa unajifunga mwenyewe. Hiyo utakuwa ni ujumbe wako binafsi, sio kutoka kwa Bwana. Hapo hakuna Mungu hapo. Hapana. Mungu anajibu jinsi atakavyo, si wewe utakavyo. Daudi analia siku 7, yuko chini magotini, analia ni kwa ajili ya mtoto asife. Mtoto wake Daudi aliyemzaa na bibi ya Uria, yuko juu ya ghorofa, anaona mwanamke. Haya, haya, pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Kuomba, omba, omba, lakini nataka nikwambie pointi ya ufahamu kamili. Ukiomba, wacha nafasi ya Mungu mwenyewe afanye kazi. Wacha nafasi ya Mungu mwenyewe afanye kazi. Ni habari nzuri ulizopewa, ni mbaya, mwachie nani? Yeye ndiye atakayeona kile atakachokupa ama kukutendea kwa huo wakati, si wewe venye unataka. Si namna hiyo. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. We, tukikwamilia hapo, hakika hakuna mahali tutaenda. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hakuna mahali tutaenda. Daudi huyu huyu, Wafalme wa Kwanza 8:16. Si wewe unasema ukiomba lazima upate. Sikiza sasa. Wafalme wa Kwanza 8:16.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 16.
16.
16.
Ndio.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 16
Soma mtumishi.
inasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri,
Tokea siku ile nilipowatoa watu wangu katika Misri. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema,
sikuchagua mji wowote
sikuchagua mji wowote
katika kabila zote za Israeli
katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba,
ili kujenga nyumba, jina langu liwe hapo.
jina langu liwe hapo. Anasema Mungu hakuchagua,
Lakini nalimchagua Daudi
lakini alimchagua Daudi
awe juu ya watu wangu Israeli.
awe juu ya watu wangu Israeli.
17. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi,
Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi, ni ombi lililokuwa ndani ya Daudi, baba yangu,
baba yangu, kujenga nyumba kwa jina la Bwana
kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli. 18. Lakini Bwana akamwambia Daudi,
Lakini Bwana akamwambia Daudi, baba yangu,
baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako
kwa kuwa lilikuwa moyoni mwako
kujenga nyumba kwa jina langu,
kujenga nyumba kwa jina langu, Ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako.
kuwaza hivi moyoni mwako. 19.
Hey.
Lakini wewe hutanijengea
Lakini wewe hutanijengea nyumba Daudi, hutanijengea nyumba, ila mwanao
ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako.
atakayetoka katika viuno vyako. Tosha mtumishi. Weka wamesoma Biblia hawa, vichwa vimejaa Biblia. Muwe hamtasoma nini? Hapana, mtasoma bwana. Mtasoma. Daudi ana ombi zuri kabisa ndani ya moyo wake kwamba anataka mjengee nyumba Bwana, lakini inafika mahali Bwana anakataa. Anakataa. Mbona akatae? Mbona akatae? Ni kwamba Mungu anatumia mtu kulingana na vile yeye mwenyewe anaona. Mungu mwenyewe vile anavyoona ni sawa. Va. Mpe Yesu sadaka ya makofi. Wewe kuamilia kwamba nikiomba lazima nipate. Wewe kwama tu hapo. Mungu ameweka mipaka na mtu anayemwabudu. Hicho kiwe ndani ya akili yako. Kwa mtu anayemwabudu Mungu ameweka mipaka naye, iwe kwa kumtafuta, iwe kwa kutafuta mali za dunia, iwe kila jambo Mungu amelipanga mwenyewe na taratibu zake. Unaona pale moja, nenda hapo moja. Ukitaka kujua ukweli, watu wengi wamelala hapo, wanakula friji saa hii. Unafikiri walikuwa wanaomba siku kama ya leo wawe hapo? Hapana, walikuwa wanaomba uzima tu. Walikuwa wanaomba kutembea tu na magari. Lakini sasa mbona imefikia hapo? Ni kwamba wakati wa Bwana umefika. Wewe shukuru huko hapo. Soma kitabu cha mwisho Matendo ya Mitume 17 anzia 26. Usiombe unatoka njiani unaenda kutafuta, unaenda kufanya nini, ukasema kwamba lazima upate. Hapana, sikiza mapenzi ya Mungu yanasema nini.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26.
Amen.
Inasema, naye alifanya kila taifa
Naye alifanya kila taifa la wanadamu
la wanadamu kutoka katika mmoja
kutoka katika mmoja
wakae juu ya uso wa nchi yote,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
akisha kuwawekea nyakati
akisha kuwawekea nyakati
alizoziamuru tangu zamani
alizoziamuru tangu zamani
na mipaka ya makazi yao.
na mipaka ya makazi yao,
27. Ili wamtafute Mungu,
ili wamtafute Mungu,
ingawa ni kwa kupapasa papasa,
ingawa ni kwa kupapasa papa. Tosa mtumishi, kaa kaa, simalize, we kaa tu.
wakamwone.
Mungu ameweka mipaka na watu wake jamani. Haleluya. Kuna watu wameomba kwamba wanataka waishi na magari, lakini sasa hii wameenda chini, hata gari hawakupeleka ndani ya maboma zao, hata gari yenyewe imekosea njia, haikuenda pia. Pigia Yesu vigelegele. Bwana apewe sifa. Labda gari, labda hii ya sanduku sanduku ya marehemu, hiyo ndio gari ambao wote tutatembea nao. Haleluya. Hiyo ni lazima apewe sifa. Labda basi ukosekane pesa, lakini zikiwepo, hiyo gari ndio utatembea nayo. Haleluya. Hiyo gari ndio utakaotembea nao. Na kufunza fahamu katika maombi. Usiweke mipaka yako na Mungu ukiweka lazima. Hapana, jua kwamba Mungu anatenda kwa mapenzi yake. Simubarikiwe jamani. Simubarikiwe jamani. Simubarikiwe jamani. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, neno lako Baba umelishukisha jinsi upendavyo. Baba, tutatii mapenzi yako kama wanadamu. Funga hili neno ndani ya vinywa vyetu, ndani ya akili zetu, ndani ya fahamu zetu, ili Baba tukatazamie ukuu wako. Ni kwako Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ujumbe mzito, ujumbe mzuri kabisa.
Yesu akubariki sana mtumishi. Ukweli ni kwamba hata kama tunaomba tunauacha nafasi ya Yesu, mapenzi yake. Hata yeye mwenyewe alikuwa anaomba, anasema mapenzi ya Baba yatimie. Kuna nafasi hapo yeye mwenyewe anajua, kwa sababu hiyo kitabu umesoma Mathayo ukakuachia hapo na 9, ukawachia 9, ukawachia 8, ukisoma 9 usuke 10 na 11 kuna kitu kizuri, lakini mtajisomea wenyewe, kwa sababu kweli unahitaji gari vile mtumishi amesema, lakini Yesu amekutunuku uone mbingu. Akiona akikupa gari, badala ubebe watumishi wa Yesu kwenda kuhubiri Injili, utaanza kubeba watu kwenda ukula miraa baharini.
Sikiza hiyo ngoma ya Yesu tu. Cheza kana kuwa utacheza siku nyingine.